Party leader wa chama cha ODM, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha ODM, mawaziri mlio hapa, wabunge, makatibu, watu wote wa Bondo pamoja na vijana wa Bondo, hamjambo? Siaya hoye! Siaya hoye! Siaya hoye! Amosou jothurwa, jothurwa umor, jothurwa untie. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi leo tufike hapa Bondo, na nimekuja hapa Bondo kwa sababu ya mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, mimi nimefika hapa Bondo kwa sababu ya mwaliko wa party leader wa ODM Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga, ambaye amenialika kwa mambo ya muhimu sana ya ICT hub ya hapa community ya Siaya, na ni kwa sababu tunaamini kwa empowerment ya vijana. Mkisikia party leader akizungumzia maneno ya power, ni kwa sababu anatafuta empowerment ya vijana wetu, na ndio sababu amelete sisi hapa asubuhi ya leo kufungua community Siaya Digital Community Hub ambayo itasaidia vijana wa hapa Bondo na Siaya. Mimi nataka niwaeleze maneno ya ICT, sekta ya the digital economy, digital commerce, digital learning, hiyo sehemu yote iko na nafasi kubwa sana ya vijana wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaeleze vijana Bondo hoye! Vijana, nataka mnisikize kwa makini. Kwanza wale mmesimama, tafadhali kama uko na kiti keti chini kidogo, keti chini kidogo. Wale mmesimama, ketini, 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 ketini. Asante sana. Nataka mnisikize kwa makini. Sikizeni vijana wa taifa letu la Kenya. Kwa muda mrefu hakuja kuwa na mpango maalum ya ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Kwa muda mrefu, the young people of our nation for a very long time have been seen and perceived as part of the problem. Yet, the young people of our nation are the biggest part of the solution for the challenges facing our nation. And that is why we have deliberately undertaken and have measures and plans to ensure that we do not just talk about youth empowerment. We do not just talk about jobs for the young people. We have deliberate, intentional mechanisms of ensuring that the young people of Kenya are employed. For a very long time, let me say this, the young people of our nation have been seen, have been used as political tools, as goons, as bloggers, as supporters for politicians. We want to say the young people of our nation deserve better. And that is why I want to stand here in Bondo and tell the people of Bondo, the young people of Bondo, as I tell the young people of Kenya, this is your opportunity, the young people of Kenya. Do not accept anything less. What I am saying here is that we have 5 interventions that will give opportunities for the young people of the Republic of Kenya. Number 1, nyinyi vijana nataka mnisikize kwa makini. Vijana wa Bondo hoye, sikizeni my friends. Mtu asikutumie kufanya fujo ama kupiga kelele Ama sijui unamfanyia blogging, ama sijui unamfanyia kazi ya mambo ya siasa. Pia na wewe uko na watoto na uko na maisha. Ni kweli ama si kweli? Pia na wewe uko na watoto na uko na maisha. Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya, muko na nafasi awamu hii. Tuko na mpango wa affordable housing, kujenga masoko, kujenga manyumba, kujenga hostels. Pale kuna nafasi ya vijana wa taifa letu la Kenya. Vijana, nataka munisikize. Tuko na nafasi kupitia kwa maneno ya export of labor. Leo katika taifa letu la Kenya tuko na vijana 540,000 ambao wanafanya kazi nje ya Kenya, wanajisimamia, wanapata pesa, wanasimamia familia zao na wanajiendeleza maisha yao. Jambo la tatu ni ile kazi nimekujia hapa asubuhi ya leo. Hapa tuko na Siaya Community Hub ambaye imejengwa na Daktari Oburu Oginga, na vile vile tuko na nafasi ya ICT hubs sehemu mbalimbali ya taifa letu la Kenya. Tumeweka pesa ya serikali kupitia CDF ili wabunge wetu wajenge ICT hubs katika taifa letu la Kenya. Wabunge tayari 260, 263 members of parliament and constituencies are building ICT hubs in the Republic of Kenya, kwa sababu katika sekta ya ICT kupitia digital hubs tunaweza kupanga ajira ya hawa vijana ili hawa vijana waweze kupata matumaini, waweze kupata ajira, waweze kufanya biashara, wajisimamie na wakuze uchumi wa taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nawauliza vijana, vijana hoye, munisikize vizuri my friends.